Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV, kipindi ni Baraka 16 kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni tarehe 2 za mwezi wa 7 2026. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Takwambia chanzo cha Mikenge kuingia tena mwa mikono ya M23. Vile vile nitakwambia chanzo cha ADF NALU kuendelea kupata nguvu huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kushirikiana na Baraka1 TV. Hii itakufanya uwe napata matukio mbalimbali ya yote ambayo yako nazidi kuendelea kutoka kwenye uwanja wa mapigano. Najua kwamba ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko natusikiliza, unasikiza matangazo haya kupitia Mutula FM kutoka Shabunda kama nilivyokuwa niko nawaambia, na vile vile unapotembelea Mwangaza TV utakuwa pia unakutanana na matukio mengine mengi tu yote ambayo yako nazidi kuendelea kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Unaposhiriki na sisi kupitia operesheni hii ndio itakufanya pia kuendelea kuwatia nguvu ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Haya bwana, mambo yameharibika tena. Tuanze na huko maeneo ya tutakuwa tunakamata huku na huku ili tuende sawa, kwa sababu hizi situation ni situation ambazo ziko similar, zinaendana. Kinachofanyika Minembwe, Mikenge, na ndo hicho hicho pia ambacho kenye kinafanyika huko maeneo ya Beni ambako raia wameponya ponea chupuchupu mikono ya magaidi wa ADF, na pia raia wanasisitiza, wanatoa masisitizo kusema kwamba kinachofanyika kule NALU iko na silaha za kutosha. NALU iko na silaha nyingi zenye FARDC kule hawana. Unasikia témoignage ya raia. Wale ambao walisikiza matangazo yetu ya asubuhi atajiuliza, mimi mwenyewe nijiuliza, ADF NALU wako na silaha kushinda FARDC, lakini wazalendo wako wanawapiga ADF NALU, FARDC inashindwa kuwapiga ADF NALU. Kisha mnaambia watu kwamba wasiseme, si ndio? Tukae kimya, tusiseme, tuone jinsi mambo yako yanafanyika hivi hivi kimavimavi. Tukae kimya tu tuugulie, tuwapake mafuta kwamba bravo bravo wazalendo, nani bravo FARDC, songa mbele. Silaha ambazo F nani ADF NALU wanazitumia, wanakuambia FARDC hizo silaha wao hawana. FARDC hizo silaha, narudia tena, wao hawana. Wenye kuwa na hizo silaha ni magaidi wa ADF NALU. Haiko mimi ndo nasema, ni témoignage ya raia ambaye alikamatwa mateka na ADF ndo anasema hivyo. Wanafika sehemu kuko wazalendo ndo wanasikia afueni, ndo wanapumua, wanasema afadhali hapa gisi tuko mikono ya wazalendo, tuko salama. Tulikuwa kule mikono ya FARDC hatukukuwa salama. Ona niveau ambayo tunafikia kwa majeshi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aya, magaidi wa ADF NALU waliwateka watu huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Baada ya purukushani za hapa na hapa, ikabidi watu waweze kuokolewa. Waliokolewa, kuna wale ambao walikimbia, Na kuna wengine ambao kulingana na testimony ya dada mmoja anasema kwamba yeye aliweza kuachiwa huru na Nalu mmoja ambaye alimuonea tu huruma, walikuwa kwa wawili, na hivyo akawaacha huru, akamwambia waende. So ile imekuwa ni bahati kwake, lakini kwa wengine wameweza kupoteza maisha, wameuliwa na magaidi wa ADF Nalu, na hivyo kuweza kuendeleza kutia huzuni kubwa kwa raia ambao wanapatikana hayo maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Ulizo ambalo watu wako wanajiuliza ni kwamba hayo yote yako yanafanyika, jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC liko linakuwa wapi? Kwa nini watu wanafikia hatua ya kupoteza maisha hivi na jeshi lipo? Nini kinaendelea katika jeshi letu la taifa FARDC? Mzee Jacques Baguma aliweza kunitumia ujumbe na ananiuliza, anasema kwamba hivi jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo halisikiagi haya kusikia haya gisi liko linasemwa vibaya kwamba ni wasaliti, ni jeshi la hovyo, wanashindwa kupigana na adui. Hivi wanajisikiaje saa watu wako wanazungumza hivi? Unaona? Wanajisikia namna gani watu wakilizungumzia jeshi kwamba ni jeshi la wasaliti? Wanachukua maamuzi gani? Ni sawasawa na huku unaishi na mtu sote, mwanamke au mwanaume, kisha uone uko unasikia kauli za mwanamke wako ni kauli za kukushusha heshima, za kukudharau, akwambie wewe uko mwanaume gani? Eske bakita wanaume na wewe utatoka kuwa mwanaume hivi? Unaweza kutoka mbele ya wanaume? Sasa unaambiwa hizi kauli na bibi yako, mwanamke wako, wewe unajisikiaje? So ni kauli ambazo unaweza ukazisikia zinakuingia pa unasikia moyo unanyongonyea. Niko mwanamke, niko mwanaume. Mwanamke unafanya meforo zote kwa mwanaume, unajitahidi kulinda familia vizuri, unafanya kila kitu kama jukumu la mama, kisha akiwa kwambie uko mwanamke gani we? Eske mwanamke unatoka kwamba wewe ni mwanamke? Nakwambia kama mimi ni mwanaume, mwanamke unaniambia hivyo, ujue hiyo ndoa kabisa haiwezi kuwa. Hiyo ndoa kwisha, kwa sababu nitashindwa kuwa na kuangalia kumacho, Nitashindwa kukuangalia usoni. Mimi leo ndo nakuwa hivi, haiwezekani. Na ndo hili ambalo liko linaendelea kwa majeshi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jeshi ambalo kila siku watu wanalalamika, watu wanaliambia juu ya kitu usaliti, lakini wapi ndo liko linazidi kuendelea. How come kwamba uniambie sasa hivi useme kwamba rebelle, terroriste ADF, kakundi ka materoriste kama vile ba ADF biko na silaha kushinda FARDC. Na sasa hivi ripoti ambazo nimezipata zinasema vita ambayo iko napiganiwa sasa hivi kuanzia Minembwe na nafasi zingine zote, majeshi ya Rwanda na RDF M23 wanatumikisha 70% vita vya angani, wanatumikisha 70% vita vya angani, drone mpaka avion de chasse kutoka Rwanda iko naingia Kongo. Ndugu zangu, avion de chasse inatoka Rwanda inaingia Kongo kupambana na jeshi la Kongo. Tunajiuliza jeshi letu la anga liko wapi? Tunajiuliza FARDC iko inafanya kitu gani? Kwa nini unaweza kuruhusu jeshi la nchi nyingine? Okay, tuko agressé ça va, na kila mtu anakubali kwamba tuko agressé. Sasa Sukhoi zetu ziko wapi? Sukhoi zetu kwa nini zinashindwa kubombarder position za M23? Zinajulikana, sawa, zinajulikana. Hebu fikiria mpaka M23 inatoka
kwenye ilikuwa inajificha mafichoni Minembwe kuja kubombarde Mikenge na kuchukua Mikenge. Ava kuchukua Mikenge kuko masehemu za kupata. Hapa Resama tulipiga mlima wa Kitavi, tukadhibiti Kitavi. Tukapiga mlima wa Sinai, tukadhibiti Sinai. Na ndo hapo kwenye kuko point strategique za M23. Mpaka sasa hivi au kama mtu alipita pita huku kote wakafika mpaka kuingia Mikenge, Kitave, Sinai, Ilondo, hii maeneo zote zilikuwa mu mikono ya wazalendo na FARDC. Sasa inakuwaje M23 inajikuta Mikenge? Nini kinafanyika? Nini kinaendelea? Hizo drone ambazo wako wanazitumia, si zile drone zetu ziko wapi? Hata na mimi sasa niko naona naongea na ndugu zangu ambao wapo kwenye uwanja wa vita Minembwe, wanaambia ndugu yangu, hii vita tuko tunapigana juu ya patriotisme, tunapigana ni juu tuko watoto wa nchi na tunapigana kwa sababu ni kwetu, lakini ingelikuwa seme sio kwetu kama hatupo. Na ukiangalia, angalia mfano, kamata Kinua atoke Kinshasa akuye huku, sizungumzii jeshi, nazungumzia Kinua mzalendo, bajene tu ya Kinshasa baseme na sisi tuko wazalendo, tunaenda Kivu, tunaenda kupigana Kivu, tusaidiane na wenzetu ambao wako wanapigana. Hawawezi fanya deux jours kwa sababu kenye watakuta kutere. Sasa eske hii ni vita ama ni guerre conventionnelle? Ni guerre conventionnelle. Hata kama sisi tunapigana guerre yenye iko classique conventionnelle, haiwezi kuwa mpaka mwini vua hivi. Haiwezi kuwa mpaka mwini vua hivi. Usaliti unapita mpaka kumeno. Mimi niko najiuliza ni ile drone ya M23, ndege ya M23 inakuja kubombarde Mikenge. Sie mabateri zetu za kuzuia ndege ziko wapi? Sie drone zetu za kuangusha drone za M23 ziko wapi? Gouvernement mzima sasa ya Kongo haiwezi kulalamika mbele ya gouvernement ya Rwanda. Lakini hii yote tunakuja kupata conclusion ni kusema kwamba serikali hata itumie manevre gani kwa sasa hivi haiwezi kufanya kitu, kwa sababu mambo yenye kuwa ndani ya jeshi letu ni mambo makubwa mno. Wewe ambao uko unanisikiliza unaweza ukachukulia vitu kwamba viko easy. Ah, mbona serikali kwa nini rais asitoe tu huyu atoe na atie huyu? Arme haikwagi hivyo. Commandement ya arme ni kitu kingine. Unaona mu arme iko géré na loi militaire. Na loi militaire ziliweza kutengenezwa na utawala uliopita, Hippolyte Kanambe. Sasa kuko fasi kwenye rais anaweza gusa, nafasi pia kwenye rais hawezi gusa kwa sababu ya protection 1, protection individuelle et aussi protection collective. Ushaelewa? Nikimaanisha protection collective inamaanisha protection ya kila memba wa gouvernement. Sababu une fois jeshi linasentir kwamba liko gêné na bamamba la gouvernement, na unajua tuko na armée moya yenye hatuna confiance nayo, lolote laweza kutokea. Sasa angalia crise itokee kwa hii period, nini ambacho kitafuata? Sasa hizi crise tu mu gouvernement ya Congo itoke pa, nini kitafuata? So tutajikuta si ndo tuko na échec. Kwa hiyo siri kubwa kilichosababisha Mikenge kuanguka ni ukosefu wa vita vya anga, vifaa vya kupigana na Twirwaneho Red Tabara M23 RDF kwa kutumia silaha za juu, nikimaanisha ndege pamoja na drone. Tuko na Sukhoi, soko zetu ziko zinapita, lakini hatuoni kazi yake yenye iko nafanya kule Minembwe na Mikenge ni kazi gani? Eske tuseme kwamba serikali imeamrisha jeshi la anga liache kutumia drone baada ya kulalamika kwa magaidi wa M23?
Wanalalamika drone za serikali ziko zina bombarde, ziko zinafanya hivi, ziko zinawapiga, ziko zinapiga raia. Eske ile ndio inafanya serikali hiogope? Eske serikali iko na prepare touche nyingine ya kuwakulisha sagisi iliwakulisha touche ya Uvira? So yote yanawezekana. Unaona? Yote yanawezekana. Unaona, niwaambie kitu kimoja. Kwenye masuala ya vita, vita ni tactic. Unaona? Vita ni tactic. Kama anavyosemaga technicien de guerre na ni ndugu yetu, vita ni mipangilio na vita ni ujanja. Sio tu kuwa na silaha kubwa, kuwa na silaha nyingi, kuwa na idadi kubwa ya wanajeshi ndo utasema kwamba utashinda vita. Unaweza kuwa nao, lakini kama hauna akili ya vita, ile vita itakushinda. Sawa? Twirwaneho Red Tabara hapa Resama wamekuwa wakilia sana, wanashtumu serikali iko na bombarde. Iko na bombarde. Leo serikali inatuliza, inaacha kutumikisha drone. Sasa wako wana observe nani mwenye iko natumia drone, wanajikuta mwenye iko natumia drone sasa hivi ni Twirwaneho Red Tabara M23, wao ndio wako na bombarde. Sasa watakwenda kulaumu nini? Watalilia wapi? Kitakachofuata sasa hapa ni serikali sasa kuchukua maamuzi yenye iko direct kwamba kupiga une fois pour toutes na kudhibiti, kwa sababu mimi naamini kwamba Mikenge, Minembwe ni fasi ambako serikali ikisema seme ipige haiwezi fanya des jours, haiwezi, licha ya kwamba kuko hivi vya Rwanda vinini vinini, lakini haiwezi fanya des jours. Serikali ikisema seme sasa tukamate Mikenge, tukamate Minembwe, tusafishe Mwai na plateau yote, serikali ikiamua itafanya tena bila shida yoyote ile. Lakini kulingana na taratibu ambazo ziko, serikali ngali kwanza inaangalia macho, inaangalia kwa macho, inachukua mipangilio, kisha mengine ambayo yatafuata hapo mbeleni ndio yatakuwa makubwa zaidi. Ila sasa inawatia tumbo joto Wakongomani. Wakongomani ndio wanateseka, Kongo ndio iko inahangaika. Ona leo hii Goma vijana wanauliwa na Bukavu juu ya kucelebrate goli la Kongo dhidi ya Uingereza. M23 inapiga wa vijana masase Mugoma na Bukavu juu ya kucelebrate goli la Kongo dhidi ya Uingereza. Ushaona mwinchi gani mambo kama haya yanatokea? Tuambiane, ushaona mwinchi gani mambo kama haya yanatokea? Mpaka wengine wanasema ni vyema gisi tumetoka juu, tungefunga Uingereza kama Goma vijana wangepoteza maisha. Hii tu mache ya Uzbekistan vijana zaidi ya 10 walikuta wameuliwa baada ya kucelebrate. Sasa je, leo tungepiga Uingereza, unafikiri nini kingetokea? Nini kingefanyika? Ingekuwa ni maajabu, watu wangepoteza kwa siku watu zaidi ya maelfu wangekufa Goma na Bukavu kwa sababu ya kuonesha uzalendo wao na kuonyesha kwamba wao ni watu wa aina fulani na hawakubaliani na watu fulani. Na ndio hiki pia ambacho kiko kinaendelea Minembwe. So hili swala la M23 kuingia Mikenge linaweka hatari kubwa Bilalo Mbili, linaleta pia hatari kubwa maeneo ya Point Zero na vile vile kwenda mpaka Force Bendera. Ni hatari kubwa ambayo inaweza kujitokeza. Na hii imefanyika huku tuko tunalalamika, tuko tunaambiwa, tunawaambia kuna mkusanyiko wa magaidi wanatoka wamejikusanya, wanapanda kwenda kurenforcer Minembwe. Kwa hiyo serikali, tumieni nafasi mliokuwa nayo kuweza kudhibiti ule mlolongo ambao uko unakuja. Lakini kumekaa kimya. Leo wazalendo wanakuwa DC kupigana juu ya comportement ya viongozi wa FARDC. Sasa wazalendo na nyinyi pia niwaambie hivi, mweye amkuingia kupigana juu ya kufatana na serikali. Serikali ilibakuta mko zenu mnatetea taifa, ikawa negosie mkie tumike pamoja, sawa? Kwa hiyo mnatakiwa kusimamia misingi yenu kwamba nyinyi na kina nani mko mnatetea taifa, hamko kwa ajili ya kusikiliza kamanda fulani wa FARDC. Kwa sasa hivi kwanza tungali mu operation na gisi tungali mu operation hii armée ya reserve haiko organize juu Ingelikuwa seme armée ya réserve iko organisée hii masiku yote, kama déjà tushazaona nani matunda, lakini haiko organisée, hakuna identification, hatujui ni bangapi, koma wanani banapata arme na muko tu politique muradi. Kila pays mudunia iko na armée de réserve na iko bien structuré, bien organisé. Mais ya Mkongo depuis bakuwe lancé abia kwaga na ni organisé. Muzalendo haiko napata salaire, mzalendo haiko napata prime, na selon RAD inasema prime ya muzalendo ni sawasawa na jeshi wa FARDC. Muzalendo anaingia mkizalendo, serikali inamrecruter, anasigner contrat, sawa, anasigner contrat, atatumikia serikali soit ni 2 ans, 3 ans, 5 ans. Akimaliza iko na obligation soit aendelee, soit ajitokee, na serikali itakamata charge ya muzalendo. Ndo gisi inasema. Mais eske bigo vinafanyika? So unajikuta serikali yetu zimwe sasa tunajiulizaka, eske tuko na badiriger benye kuwa na akili za kukomala mbichwa, ama tuko tunadirige, tuko dirigé na watu wenye hawaelewi nini kenye wako wanafanya. Ushasema kwamba jamani wazalendo njooni tupigane. Sasa unamnyimaje silaha? Njooni tupigane, unamtoaje tena kushande batai? Nchi yetu inavamiwa, mkie tuungane tupige adui. Na kuja tena uniambie we sasa bakia huku nyuma, mimi nisonge mbele. Iko na maana gani? Ulinitia nini? Kwa hiyo wazalendo bwana, murudie mukamate majukumu yenu. Sisemi kupingana na oda za rais wa nchi. Sisemi kupingana na oda za serikali. Ila nasema kile ambacho mliingia kupigana ndo mnatakiwa mkishughulikie. Msisikilize mtu baki. Sikilizeni serikali, lakini hapana mtu baki. Kuna oda zingine zenye hazitoki kwa Felix. Oda zingine zinatoka tu kwa watu baki wenye kuwa na usaliti ndani yao, wenye kupenda kula rushwa na wenye kutumikia serikali ya Rwanda. Hivi mnajua mpaka leo mu FARDC muko wasaliti wale juu? Ndio, ni wengi mno. Ninasema hivi, kama Kongo tuko boni mfano na estime kama tuko na 100,000 soldats, à peu près 30,000 ama 40,000 soldats ni batraîtres. Sasa angalia kwenye kuko 100,000 utoe 30,000 ama 40,000 wasaliti. Kwa hiyo unaenda funga, ukifunga 5,000 wasaliti bado haujafanya kitu. Ukifunga 10,000 bado haujafanya kitu. Ukifunga 20,000 bado haujafanya tena. Ni wanajeshi wa renki za juu, ni ba colonel, ba major na ba general. Hao ndio wako wanatumikishwa na serikali ya Rwanda, hao ndio wako ku service ya Rwanda ndani ya FARDC. Sasa unakuta inakuwa iko ni rahisi kwa Kigali kumanipuler na kuonesha manœuvre yake mu Est ya Congo. Leo hii tuko tunangoya mi-juillet. Si tunaanza hivi mwezi wa 7. Leo tuko tarehe 2. Tunangoya tufike katikati wa mwezi tuone je, Rwanda itaheshimu kauli ya Etazini ama itabafue kauli ya Etazini. Na kama Rwanda itashindwa kutii kauli ya Etazini, itabidi raia sasa ijiprendre en charge. Raia sasa itabidi isimame ichukue madirective zingine. Parce que trop c'est trop. Hatukosi uwezo wa kupiga Rwanda wenye iko Mkongo. Armée rwandaise yenye iko Mkongo hatukosi uwezo wa kuipiga. Tuko na uwezo, lakini wale wasaliti wenye wako wanawapa pua, wale ndio inabidi tuanzane nao kwanza. Ili kumshinda adui anayekuja nje, tafuta kwanza yule mwenye kuwa ndani, mwenye iko na mtrasele njia. Ukimalizana na yule mwenye kuwa ndani, yule anayekuja atakosa pa kugusa, atakosa pa kukimbilia. Kwa hiyo tuanzane kwanza na wasaliti wenye kuwa ndani ya FARDC. Wale kwanza ndo sisi tuanze kudili nao. Wale tukishadili nao wanakuja hawatakuwa na nguvu, sababu watakosa kujua tutaingilia wapi na tutatokea wapi. Na kitu kenye naweza kuwakumbusha tu ndugu zangu Wakongomani, hakuna kenye utapataga mrebelio. Kuendelea kuua watu, kumwaga damu za watu, kupora watu, kuwatia watu mu insécurité, kufanya watu wajute kwa nini wewe ulizaliwa, akita kusaidiaga hata siku moja. Ni laana juu ya laana. Unajua laana ngapi ziko mkichwa ya Corneille Nangaa?
Laana ngapi ziko mkichwa ya Bertrand Bisimwa? Laana ngapi ziko mkichwa ya hivi? Kagame analalaga anaonaga tu ni roho za watu ndio ziko zinamzunguruka. Ushaelewa? Ndio maana ukiangalia ka mtu akanenepagi licha ya utajiri wote ambao kamepata, lakini akanenepagi kamwili ondireki akakulagi, ni kwa sababu ya roho za watu zinamnyima usingizi, alalagi usingizi. Iko na wakati mgumu sana, na wakati mzuri ni wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati mzuri, kwa sababu wanasema tout se paye ici bas, yote yanalipwa hapa hapa chini ya jua. Kwa hiyo kuanguka kwa Mikenge, FARDC imefanya repli strategique, inasema kwamba drone na ndege za adui ndicho chanzo cha wao kuweza kulibere Mikenge, kwa sababu resistance yao ingesababisha watu kupoteza maisha. Hizo ndo taarifa za mchana huu wa leo kutoka maeneo ya Mikenge pamoja na huko Kivu ya Kaskazini kutokana na magaidi wa ADF. Na tukutane majira ya saa 9 kwenye kipindi cha habari na maelezo. Bye bye.